Hello guys, it's your girl Doreen Khavetsa. Kindly, for those of not yet subscribe, please subscribe, like, share and comment. Guys, mmeona Joshua amekuja online na amekuja live. Tumeexpect Joshua kuja aseme anything ama akuja open up. Amekuja ku clear the air. Joshua amekuja online, ameanza kuomba. Sijui nani ameona amefungua live na maombi. After ameomba, anasema, yani anajaribu kutetea Futsubishi. Anasema Futsubishi haiwezi kuwa na hiyo 2 million. So Futsubishi hakumpea 2 million. Futsubishi hakumpea 10 million. Then anajaribu kusema hajaipanda chopa, hajaipanda ndege since azaliwe. Na wasiwadanganye eti wakati walikuwa huko mission ati alipanda ndege, hakuwahi panda ndege. Na anasema mjiulize Futsubishi ni kuact ana act ama ako normal ama ni kazi yako. Kitu ya kwanza, Joshua ananishangaza kwa sababu wakati walikuwa mission, hata kama ni kuact, ni kuact gani? Kwa sababu wakati walikuwa mission, huyu afande Kiboko mliona aliumia, alipigwa vibaya sana by the mpaka bado sahii macho haijaipona, hapa kuna alama na ni kubwa sana. Hiyo ni kuact gani hadi mtu anapigwa hivyo anaenda hospitali? Huyu Joshua mwenyewe anasema labda ni acting na hajaibebwa na ndege. Guys, nyinyi wenyewe wote mliona na mlikuwa live. Kila mtu alikuwa live na tuliona Joshua aliokolewa kwa maji. Na alikuwa kwa maji na hata hakuwa anajielewa, hata pumzi yenyewe. Nani? Director alijaribu hata kumpiga busu ili ajaribu kurudisha pumzi, lakini hakuwahi rudisha pumzi. Fans ndio walichanga hiyo 300K. Joshua hakuwa anajielewa, akajikuta amefika hospitali na anashughulikiwa. Joshua mwenyewe kama ni acting, anasema kweli ni acting. Hizi maalama zenye zilikuwa kwa kichwa huku zilikuwa za nini? Ni kwa act gani hiyo inafanya mpaka mtu akuwe na alama kwa kichwa huku? Juu amekuwa na alama na amekuwa kwa matibabu, kumaanisha hata amekuwa akiact. Kama ni acting, pia alienda hospitali na akaanza kuact na akajiwekea maalama kwa kichwa. Aya, anasema afanyi kazi na Stano. Na anasema ako na evidence mingi kuwa hizo vitu si real. Sasa hapa najaribu kujiuliza ni nini Joshua anajaribu kumaanisha? Kitu ya kwanza anatetea Futsubishi. Kitu ya pili hapa anajiweka ati kwa maombi anaomba kwanza. Anasema hajai saliti Stano. Stano mwenyewe ako kwa nini? Watu wenye wakati Stano ako hospitali hivi, hata wakimpigia mnasikianga venye huwa anaongea. Stano mwenyewe mliona venye Futsubishi alimfanyia. Hakuna mtu ajui Stano nini kidney ilitolewa. Futsubishi mwenyewe alisema akishika Stano kidney moja itatoka 20 million. Na mliona Stano alikosa kidney. Hata mitume ma brethren mitume wote walikuwa wanasema Stano ako na manga na hana kidney. Sasa sijui Joshua anatubeba aje guys, ama ni nini inaendelea? Joshua anatubeba aje? Kama ni acting akuja aseme ni acting. Aja clear the air, amekuja kutetea Futsubishi na anasema ni acting. Guys, I'm even shocked. Wachaneni na Joshua. Joshua hata haichange. Hata haichange kabisa. Huyu aliamua maisha ni venye iko. Na anasema wanamdanganyia.